Mtazamaji wa PMTV, karibu.
PMTV jina la kwetu.
Kwako wewe?
Beta News. Tabadilisha na ile jina. Wewe sema tu mtazamaji wa Beta News.
Kumbe basi umenirahisishia, nikajua tunampa Nyoni kule.
Kaka,
Maana Nyoni atakuwa akipiga kimeo fast.
hiyo ya kwangu naitengeneza tu kwenye Canva hapo.
Haya. Mtazamaji wa Beta Deal TV, karibu. Ni Machi 30, 2024 na nakukaribisha katika Beta Deal habari. Mimi naitwa Juma Idi. Taarifa yetu ni kwamba kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu, diwani wa kata ya Kitobo ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Misenyi mkoani Kagera, Willy Mutayoba, amewaasa wananchi kuhakikisha hawakosei katika kupiga kura kupata wawakilishi, kwani hilo linawezekana kuwagharimu kwa miaka 5 huko mbele. Akizungumza na mwandishi wetu juu ya maendeleo ya kata ya Kitobo, Mutayoba amesema katika mwaka wa fedha 23/24 kata ya Kitobo imekabidhiwa takriban shilingi bilioni 2.5 ya mapato ya serikali kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo mradi mkubwa wa maji kutoka msitu wa Kabwiru, ujengaji wa barabara za kisasa kilomita 19 na barabara ya michepuo katika maeneo ya Misheni Taru Road na Kashasha. Mradi mwingine ni bwawa la uvunaji wa samaki kwa vijana, fedha zilizotolewa na mbunge takriban shilingi bilioni 12, pamoja na mradi wa upandaji miche 2500 ya parachichi ya afya. Amesema mradi huo wa maji umeenea kata nzima na zaidi ya 350 na zaidi ya watu 350 wameshasambaziwa maji na utekelezaji huo unaendelea kuhakikisha kila mwananchi anasambaziwa maji. Nikimnukuu, kuna kitongoji cha Bwaja na Lubumba ambapo wananchi wana changamoto ya maji. Tupo katika hatua ya kuchepusha maji kuhakikisha wananchi wote yanawafikia kwenye maeneo hayo, alisema. Amesema katika maeneo ya kutolea huduma kwa wananchi kama shule na vituo vya afya, usambazaji wa huduma ya maji na umeme unaendelea vizuri. Mbali na mradi huo, amesema serikali imeahidi kata hiyo pia ihusishwe katika mradi wa maji unaoendeshwa na WB kutoka Ziwa Victoria ambao utatatua kabisa changamoto ya umeme, yani UDA Ipara. Mbali na mradi huo, amesema serikali imeahidi kata hiyo pia ihusishwe katika mradi wa maji unaoendeshwa na WB kutoka Ziwa Victoria ambao utatatua kabisa changamoto ya umeme. Hata hivyo Mutayoba amesema wanaendelea kufanya mawasiliano na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA kuhakikisha vifaa vya kufungia maji kwa wananchi vinakuwa katika ubora na bei rafiki. Diwani huyo anayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM amesema kata ya Kitobo ina vijiji 5, vitongoji 17 ambavyo vyote vipo chini ya uongozi wa CCM. Mwisho wa taarifa hiyo. Hii ni Beta Deal TV, nami naitwa Juma Idi. Kwa heri.